Nikwambie kitu.
Niambie mpenzi wangu.
Hivi mbona muda mwingi unaumalizia kwa mke wako, mimi unipi muda hata tukaongea tukaenjoy, ni kwa nini?
Ni vile tu hujui ni namna gani nakujali, hujui ni namna gani nakupenda na kukupatia muda. Vivyo unavyolalamika ndivyo hata mke wangu anavyolalamika kwamba simpi muda, muda mwingi naupa kazi. Ninaogopa sana kuwa maskini miaka yote ijayo. Kwa hiyo muda mwingi nautumia katika kufanya kazi, najituma, napambana kuhakikisha nabadilisha jina. Natamani nije kuzaa watoto ambao watarisi mali, makampuni, biashara, mashamba na kila kitu ambacho kitawapa furaha, wakasome shule nzuri. Hem, tazama, tupo kichakani hapa na ni watu tunaopendana. Je, tutaendelea kukutana kichakani miaka yote? Tunatakiwa tufikie hatua tuwe na nyumba, na sio tu nyumba ya kupanga, ni nyumba yetu sisi. Nakwambia nimekujengea nyumba, kakae hapa. Abigail, ninapozungumza haya nazungumza kile kinachotoka ndani ya moyo wangu. Elewa kwamba nakupenda. Nazungumza kweli kwamba nakupenda. Kwa hiyo ukiona unanipigia simu sijajibu kwa wakati, sijapokea kwa wakati, unanipigia simu sijajibu kwa wakati, elewa tu ni kwa sababu niko busy kwa ajili ya kesho yetu. Abigail,
Abe,
elewa nakupenda.
Nakupenda pia.
Nashukuru. Alafu nakumbuka umeniambia una kitu cha msingi sana utaji kuniambia. Na niambia.
Sawa. Upo tayari?
Yeah. Talk to me.
Okay. Au nitakwambia kesho.
Kwa nini kesho? Kipenzi changu, hem zungumza. Unajua ni kwa nini uzungumze sasa? Ukizungumza nafsi inakuwa huru. Ukizungumza nafsi inapona. Ukizungumza moyo unapumua. Ongea.
Okay, sawa. Takuiga.
Niambie.
Je, upo tayari kwa kile nachoenda kukwambia?
Yes.
Uko tayari?
Niko tayari, ndio maana niko hapa.
Sawa. Au basi.
Kwa nini basi? Talk to me, ongea. Unajua nikwambia kitu? Ukizungumza nafsi inapona. Ukizungumza nafsi inapumua. Ukizungumza moyo unakuwa huru. Zungumza. Mimi ndo Kabwiga niko hapa. Mimi ndo mpenzi wako niko hapa. Zungumza. Unaona uso wangu, unaona macho yangu, nitazama usoni. Uso wangu ni upendo, na hicho ndio kilichopo moyoni mwangu. Nina upendo wa kweli juu yako. Natamani kusikia kila kitu kilicho ndani ya moyo wako. Tafadhali usinifiche, niambie.
Je, wajua kuwa na ujauzito wako?
Sijasikia. Hem, rudia.
Wajua kuwa na mimba yako?
Wewe una mimba yangu kabisa? Oh my God.
Niambie.
Nikwambie kitu?
Niambie.
I promise you, nitakuwa.
Kweli?
I swear.
Miezi 6 nyuma nilitaarifu kuwa na ujauzito wako na ukaniahidi utanioa. Leo hii unanitimua kwako. Vipi tena, huna uhitaji wa mtoto?